Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu inaitwa Huduma ya Kristo. Ingia hapo chini, subscribe ili pia uwe wa kwanza kupata kila video ambayo tutakuwa tunaweka. Lakini pia tuna page kule Instagram, kule Facebook, kule Twitter pamoja na kule TikTok tunatumia Huduma ya Kristo. Kwa ingia kule, subscribe, like hizo page, zifollow ili kila message tunayoweka basi ukawa wa kwanza kukufikia. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo liko jambo ambalo ningependa kuzungumza na kila mmoja anayeishi katika nchi yetu hii ya Tanzania. Niko na unabii ambao unahusu watumishi wa Mungu, watu wa Mungu walioko Tanzania. Inahusu watu wa Mungu. Watu wa Mungu kwa maana ni watu ambao wanamtegemea Mungu, watu ambao wanampenda Mungu. Ni ujumbe huu, ujumbe ni wa kwao. Lakini pia kwa watumishi wa Mungu, kwa maana ya wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, viongozi wa maombi, viongozi wa makanisa, mtumishi yote ambaye anafanya kazi ya Mungu, huu unabii unakuhusu. Lakini pia unabii huu ni kwa ajili ya watumishi walioko Tanzania peke yake. Walioko Tanzania peke yake. Maana nimeonyeshwa kwa ajili ya watu wa Mungu na watumishi wa Mungu walioko Tanzania. Na hasa watu ambao nimewaonyeshwa ni watu wale ambao wanamtumikia Mungu. Sasa kabla sijazungumza, naomba kwanza nianze kuweka misingi, niweke msingi mzuri ili kila mmoja ambaye atasikiliza basi aweze kujua. Naomba kwanza nianze kusomea kitabu kile cha Hesabu 12 mstari wa 5, nitakusomea hadi wa 8. Hesabu 12 mstari wa 5 hadi ule mstari ule wa 8. Sikiliza. Anasema hivi: Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, ikasimama mbele ya malangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akamwambia, sikilizeni basi maneno yangu. Huyu ni Mungu anaongea na Haruni pamoja na ndugu yake Miriamu. Sikilizeni basi maneno yangu. Akiwemo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hapa ni baada ya Haruni pamoja na Miriamu walisema kuhusu habari mbaya ya kumhusu Musa. Kwamba kwa nini Musa ameoa Mkushi, ameoa kwenye nyumba ile ya Yethro. Kwa nini hakuoa Mwisraeli akaoa kule? Kwa hiyo Mungu akakasirika, akamwambia akiwemo nabii katikati yenu, mimi nitaongea naye. Na kwa sababu Haruni pamoja na Miriamu walikuwa ni manabii wa Musa, sio manabii wa Mungu. Manabii wa Musa. Ukisoma pale kwenye kitabu kile cha Kutoka nafikiri 7 pale mwishoni pale, anaongea kuhusu habari ya Mungu anavyomuinua Musa na Miriamu, kwamba Musa anakuwa ni nabii wa Mungu, akamfanya Haruni kuwa ni nabii wa Musa pamoja na Miriamu kwa ajili ya wanawake. Lakini kwa sababu ya utakatifu wa Musa, Mungu alikuwa anaongea naye ana kwa ana, mdomo kwa mdomo, hakuna mafumbo. Lakini hawa kina Haruni na Miriamu, Mungu alikuwa anaongea nao kwa njia ya ndoto pamoja na maono. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea na watu wake atapitia kwenye unabii. Narudia tena, mnisikilize. Mungu akitaka kuongea na taifa la Tanzania hatapitia kwa mchungaji, hatapitia kwa mwinjilisti, Hatapitia kwa mwalimu, hatapitia kwa mtume, atapita kwenye unabii. Atapita kwenye unabii. Mungu akitaka kulionya taifa au kuna jambo Mungu anataka alizungumze, atapita kwa nabii au kwa unabii. Na ndio maana Wakristo wote msidanganyike. Sisi tunafuata Biblia, hatufuati maneno ya mtu mwingine. Tunafuata Biblia. Ndio maana hata kama kuna ufunuo umeupata, kuna ndoto umepata, kuna maono umeyapata, ili tuyathibitishe tunayaingiza kwenye Biblia. Maana yakiingia hapa yataleta tafsiri. Kwa hiyo Mungu akitaka kuongea lazima atapita kwenye unabii. Lakini sasa ukiangalia katika Agano la Kale kulikuwa kuna manabii ambao ndio hawa wakina Musa, wakina Isaya, wakina Daudi, Ayubu, Abrahamu, wote hao walikuwa ni manabii. Yesu alipokuja akaja kwenye Agano Jipya. Yesu alipokuja akabadilisha sasa, badala ya kwa kupitia nabii peke yake akaweka karama ya unabii. Narudia tena. Katika Agano la Kale Mungu alikuwa akisema kwa kupitia manabii, watu ambao ni manabii, wale wenye wito wa kinabii, ndio Mungu alikuwa akisema nao kuhusu habari ya watu wa Mungu. Lakini katika Agano Jipya Mungu pia anasema na wale wenye wito wa kinabii, lakini pia na wale wenye karama ya kinabii. Kwa mfano mimi ni mwalimu, lakini nina karama ya kinabii iko ndani yangu, na ndio maana na uwezo wa kuona, ndio maana na uwezo wa kufumbua mpaka mafumbo ambayo yapo. Kwa mfano tusome kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza nitakusomea 12, Wakorinto wa kwanza 12. Anasema hivi, anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Ukienda mstari ule wa 7 anasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hiyo kuna mmoja anapewa ufunuo wa Roho, mwingine hapewi, lakini kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho alipewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule. Mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii. Nataka niishie hapa. Mwingine unabii. Kwa hiyo kuna mchungaji ambaye ndani yake atapewa roho ya unabii. Anapewa roho ya unabii. Na hiyo roho ikimwingia inamtengenezea karama ya kinabii. Niliongea kwenye hatua za maisha ya mwanadamu, hatua ya 10 ambayo ni prophetic stage au hatua ya kinabii. Niliongea kule vizuri. Kwa hiyo kama hujasikiliza hiyo video, angalia pale hatua ya 10, hatua za maisha ya mwanadamu, hatua ya 10. Pale ndio niliongea kuhusu maisha ya kinabii yalivyo, kwamba nabii ni msemaji tu. Kwa hiyo Mungu akitaka kusema na watu kwa zama hizi za Agano Jipya, atasema na wale ambao ndani yao wana karama ya kinabii. Ndio maana wale wenye karama za kinabii, Mungu akisema, hata kama mtu yuko Shinyanga, yuko kule Bukoba, yupo kule Njombe, yupo kule Mtwara, yuko Dar es Salaam, yuko Iringa, nitakayoongea hapa, wale wenye karama ya unabii wanajua hii ni kweli, hii imepita. Manabii wote walioko Tanzania wa Mungu, hata hawa mchongo wao wa Mungu, nitakachozungumza hapa wanaelewa. Hata wale wa mchongo pia wataelewa ninachoongea hapa. Sasa Mungu akitaka kuongea, lazima kuwe kuna karama ya kinabii iwepo. Nabii ni kama mwandishi wa habari.
Ni kama media ambayo imekaa pale alafu Mungu anazungumza. Ni kama media, ni kama television, kama TV au kama redio ambako Mungu anakuja anaongelea pale alafu watu wengine wanasikia. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni lazima nabii, leo hii sio lazima nabii. Nabii akiwepo sawa, asipokuwepo wenye karama za kinabii watazungumza, Lakini Mungu amesema hivi, mimi nitasema kwa njia ya maono, katika ile hesabu, kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto na kwa njia ya mafumbo pamoja na mdomo waziwazi. Kwamba kwa Musa nitaongea kwa mdomo waziwazi, wala kutakuwa hakuna mafumbo. Kwa kumbe Mungu pia anaongea kwa mafumbo. Kwa hiyo ili huu unabii uthibitike, lazima hizi principle nne zifuatwe: maono, ndoto, mdomo au waziwazi au mafumbo yawepo. Kwa hiyo kuna ambao wataona maono na ndoto, alafu na mwingine atamsikia Mungu waziwazi bila mafumbo, kulingana na utakatifu aliokuwa nao. Sasa kwa mtu ambaye amepata ndoto ya kinabii, hiyo ndoto ambayo ni Mungu amezungumza lazima ithibitishwe na maono. Narudia, ndoto ni mafumbo. Unalala usiku, Mungu anazungumza na wewe. Akishaongea na wewe, baada ya hapo hayo maono utayathibitisha kwenye maono. No, hiyo ndoto utaithibitisha kwenye maono. Narudia tena. Umeota ndoto usiku ambayo hiyo ndoto ni ya kinabii, kama ni Mungu ndio amesema, itathibitishwa na maono, na vision na maono. Umeona maono, hayo maono yatathibitishwa aidha na ndoto au na sauti ya Mungu waziwazi, au yatathibitishwa na mafumbo ambayo yapo. Kwa hiyo ndoto yenyewe haijitoshelezi, inakwenda na maono. Maono yenyewe hayatoshelezi, yanakwenda na nini? Na ndoto au na misemo ambayo Mungu atasema waziwazi. Sasa kwa nini leo nakwambia haya? Ndivyo Biblia inavyosema kuhusu habari ya unabii. Sio kuongea tu, naona kifo, sawa, tuthibitishie hicho kifo, maana sisi hatujaona, umeona wewe. Ni kitu gani ambacho kitatuthibitishia? Ndio kinaitwa ishara. Ishara ndio vision, ishara ndio maono kibibilia. Angalia, wakati Eliya anafanya maombi ya kuleta mvua, akamtuma mtumishi wake, akaangalia pale juu, akaona wingu saizi ya mkono, akamwambia, kamwambie Ahabu ateremke haraka, maana kuna mvua kubwa inakuja. Kwa hiyo unabii wa Eliya wa mvua ulithibitishwa na ishara aliyoiona pale pale juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila unabii lazima uthibitishwe na ndoto au maono au mafumbo. Kwamba kuna vitu vipo vimefumbiwa, yani vimefunikwa, lakini vipo. Na leo nitakwambia hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa ninaomba nikuambie yale ambayo nimeyaona, alafu nitatafsiri. Nimeona kwa njia ya ndoto, alafu pia nitakupa vision, nitakupa ufunuo, alafu we mwenyewe utaona na utaniambia. Maana mimi sibahatishi, ninazungumza jambo la ukweli. Katika nabii zote ambazo nimewahi kuzitoa, hakuna hata moja ambayo imeenda kushoto, hamna hata moja. Kwa sababu gani? Ninaziingiza kwenye maandiko, nazipitisha kwenye Biblia, na Biblia haisemi uongo. Ilikuwa ni usiku ule wa tarehe 29, usiku ule wa tarehe 29 ni Jumapili kuamkia siku ile ya Jumatatu ya wiki iliyopita, tarehe 29, tarehe 28, tarehe 27, 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2023. Kwa usiku ule nikawa nimelala usiku huo, basi nikawa nimefunuliwa, nikaona ndoto kwamba niko mahali fulani ambapo hapo mahali pana makazi au pana shughuli ambazo huwa zinafanyika, yani pana makazi ya watu, lakini hayo makazi ni kwa ajili ya shughuli ambazo pale zilikuwa zikifanyika, yaani palikuwa kama pana ubizi. Lakini eneo lingine pia nikaona kuna kama makaburi fulani hivi, makaburi yale ambayo ni ya mviringo, yamekuja juu hivi kama ya watu wa Uingereza, makaburi yao jinsi yalivyo vile, ndio nikaona vile. Lakini pia nikaona hali ya kama ya ni hali ya mjini, yaani sio vijijini, ni hali ya mjini. Kwa hiyo nikaona kuna shughuli pale zinaendelea, watu wako bize pale na shughuli zao wanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kwenye lile eneo pia nikaona kuna vyuo ambavyo viko kama kuna wanafunzi wa chuoni pale na wenyewe pia wapo kwenye hiyo compound, kwenye hilo eneo wamezagaa pale. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa yupo kwenye shughuli yake, na wale watu wa pale wote walikuwa ni watu ambao wanamwamini Mungu, ni watu wanamtegemea Mungu, ni watu wa ibada. Lugha rahisi ni watu walikuwa ni watu wa ibada, kwa kila mmoja ndani yake ana ile hali ya kumpenda Mungu, hali ya kumwabudu Mungu katika zile hali za ibada. Lakini mazingira ndio kama hayo niliyosema, mazingira ya mjini, mazingira ya makaburi na mazingira ya vyuo. Kwa pana watu pale wanashughulika. Ndivyo eneo jinsi ambavyo pale nimeliona. Lakini pia mimi pia nilikuwa katika hilo eneo. Hata mimi pia nilikuwa katika hilo eneo. Lakini mimi nilikuwa kama mtazamaji. Yaani naangalia hivi kwamba naonyeshwa alafu na kwa hiyo baada ya pale nikaona kuna hali ya uwindaji, kuna hali ya mawindo, kwamba kuna wanaowindwa. Lakini pakawa pana zone, pana eneo ambalo huwa ukikaa yule anayewinda hawezi kukukamata. Lakini ukikaa nje ya lile eneo yule mwindaji anakukamata. Kwa mfano nikaona wale ambao walikuwa wamekaa kwenye maeneo yale ambayo kuna makaburi, basi wale walikuwa mara nyingi wakikamatwa. Lakini kuna wale wengine ambao walikuwa wamekaa kwenye maeneo yale ambayo kuna majengo, na wenyewe wale walikuwa hawawezi kukamatwa kwenye maeneo ya kazi, walikuwa hawawezi kukamatwa. Lakini kuna wale ambao pia walikuwa maeneo ya mitaani, nikaona walikuwa wakikamatwa. Lakini yule mwindaji ambaye nilifanikiwa kumuona alikuwa ni mwanaume mtu mzima, na pia alikuwa ni mzungu kabisa, yani mzungu totality, mpaka kabisa na zile nywele kabisa, lakini mtu mzima mzee ambaye ndio alikuwa ni mwindaji. Na yule mzungu sifa yake alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana mno, ana akili, ni mtaalamu, na pia alikuwa haonekani, amejificha sana, haonekani. Ukiona tu ametokea ujue amekuja kuua. Na ilikuwa yule mzungu akikamata mtu, jambo la kwanza ambalo huwa alikuwa akilifanya, alikuwa anamchoma visu vya tumbo vingi tu, yani mpaka mtu anakufa. Na ilikuwa akikuchoma kisu kimoja tu umeenda. Kwa hiyo nikaona pia kuna watu ambao sasa walikuwa maana baada ya pale nikawa nimezungumza, watu wakawa wamejua. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatoka nje ya ile zone walikuwa wakikamatwa na kuchomwa kisu, alafu yule mzungu anapotea. Kwa hiyo yule mwindaji alikuwa ni mzungu, ndio ambaye alikuwa akiwinda. Lakini baada ya pale yule mzungu pia akapata nafasi ya kuingia kwenye zone ile ambayo ilikuwa hawezi kuingia. Yule mzungu pia akapata nafasi akaingia kwenye hiyo zone. Kwa hiyo watu wakawa wanauawa, lakini hasa ambao walikuwa wakitafutwa ni wale ambao wana nguvu, watumishi wa Mungu ambao kidogo wana power, wana nguvu, wana elimu. Hao ndio ambao hasa alikuwa anadili nao kwanza kuwaua. Then baada ya pale nikaona kuna jengo mahali fulani hivi kama holi, na watu wakawa wanapanda ngazi juu, alafu wanaingia kwenye lile holi kwa foleni. Na mimi pia nilikuwa ni mmoja wapo katika wale ambao walikuwa wanaingia katika lile jengo. Kwa hiyo ukiingia kwenye lile jengo, huko ndo kabisa yule mzungu hakukamati kabisa na hawezi kukuzuru. Na hata akijaribu kuzuru hataweza kabisa. Kwa watu wakawa wanaingia kwa foleni. Ila kuna wengine wakawa sasa wakawa kama wana mawenge fulani hivi, mtu amefika kwenye foleni dakika mbili ametoka, ameenda sijui nje sijui ni chooni hivyo. Kwa akienda kule anajikuta ameenda kuanza mmoja kupanda ngazi mpaka afike kule juu. Kwa baada ya hapo nikashtukia hapo, lakini pia mwishoni pale nikaona yule mzungu naye akawa amekaribia kwenye zile ngazi. Hawezi kuingia ndani, lakini yupo kwenye zile ngazi, ila wale ambao tayari wapo kwenye ngazi hawawezi kuuawa tena. Lakini hawa ambao bado wako nje nje kule walikuwa wakiuawa na yule mzungu.
Hayo ndiyo maono ambayo niliyaona kwa njia ya ndoto. Ngoja kwanza nianze na kutafsiri, alafu baada ya hapo nitakupa vision, nitakupa maono katika mwili. Hebu tuanze na kumwangalia yule mzungu. Kwa nini Mungu amenionyesha yule mzungu? Kwa nini Mungu amenionyesha mwili wa kizungu? Kwamba yule ni mwanadamu, ila mwili wake ni wa aina nyingine, una ngozi nyeupe. Lakini yuko katika nchi ya Tanzania ambako Watanzania wana ngozi nyeusi au wao ni black people. Sasa hebu tuangalie tafsiri ya mwili ni nini? Sababu hapa tunaangalia mwili, alafu baadaye tutajua huu mwili unaoongelewa hapa ni mwili gani. Yohana 6 mstari ule wa 54. Yohana Mtakatifu 6, nitakusomea mstari ule wa 53, 54 mpaka 56. Anasema hivi, Yohana 6 mstari nitakusomea ni ule wa 54. Anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ile, siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Hapa Yesu anaongea kwamba mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni kinywaji cha kweli. Anasema aulaye mwili wangu, Yesu atakaa ndani ya mtu, alafu yani Yesu atakaa ndani ya mtu na huyo mtu atakaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu habari ya mwili wa Yesu, tunazungumzia kuhusu habari ya utawala. Ukienda kule kwenye Waefeso ile 5 pale anasema kwamba Yesu ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kumbe wanaoula mwili wa Yesu hawali miguu, hawali mikono, wanakula kichwa. Maana yake nini? Ni uongozi. Kichwa ni sehemu ya mwili. Kichwa ni sehemu ya mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu habari ya mwili kibibilia, maana yake ni nini? Hebu tafsiri. Amesema aulaye mwili wangu na mwili wake ni chakula. Sasa tutafute nini maana ya chakula ni nini? Hebu tusome kitabu kile cha Waebrania. Kitabu kile cha Waebrania ili tuweze kujua nini maana ya chakula. Ebrania 5 mstari ule wa 11. Ebrania 5 mstari ule wa 11. Ili tujue, maana amesema hivi, mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni kinywaji. Na akasema kwamba mwili wa Yesu ni chakula. Sasa tuangalie Biblia inasemaje kuhusu habari ya chakula. Chakula kibibilia maana yake ni nini? Je, ni mshikaki? Je, ni ugali? Je, ni maharage? Ni wali, pilau, ni nini? Au ni mkate? Tuangalie kitabu cha Waebrania 5, nitakusomea kuanzia mstari ule wa 11. Anasema hivi, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na siku na ni shida kuyaeleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, hapa ameweka bracket akitafsiri, maana wakati mwingi umepita, bracket imeisha. Anasema mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno. Atumiaye maziwa, maziwa ni aina ya kinywaji. Anasema haya ni maneno mepesi mepesi, lakini kwa kuwa ni mtoto mchanga, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo akizungumza kuhusu habari ya chakula, anaongea kuhusu habari ya maneno, Chakula ambacho ni kinywaji ni maneno mepesi mepesi. Kinywaji aina ya maziwa mepesi mepesi.
Alafu kuna chakula kigumu, maharage, maka hivyo. Hayo ni maneno magumu. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu habari ya mwili, tunazungumza maneno. Sasa katika mwili haya maneno ni ya nani? Maneno ya wazungu. Maneno ya wazungu, falsafa za kizungu, mafundisho ya wazungu, mafundisho yao yale. Kwa hiyo mzungu ambaye hapa ameonyeshwa, maana yake ni maneno, falsafa, mafundisho ya kizungu, idea za kimungu, mawazo, no, sio ya kimungu, ya kizungu, idea ya kizungu, mawazo ya kizungu, muonekano wa kizungu, European huko. Kwa hiyo huyu mzungu anayezungumziwa hapa ni mwili, ni mwili ambao ni mifumo ile ya kizungu, mifumo ya kizungu, maneno ya kizungu, idea za kizungu, yani kila kitu ni cha kizungu, sio cha Kiafrika. Kimekuja kushambulia Watanzania. Nani? Watumishi wa kimungu. Baadaye nitakwambia ni nani. Sasa hebu tuangalie kingine. Na angalia, huyu mtu alikuwa ameshikilia kisu kikali kinakata, na alikuwa anatoboa tumbo, matumbo ya watumishi wa Mungu wale ambao wana nguvu, au watumishi wa Mungu wale ambao wanaijua kweli vizuri, walikuwa anatoboa tumbo. Chakula ukila kinakuja tumboni. Na je, kama ni tumboni, chakula cha roho, je, ni kweli kinakuja tumboni? Jibu ni hapana. Chakula cha roho kinakaa wapi? Kichwani. Kwa hiyo huyu mzungu amekuja kuharibu akili za watu, amekuja kuharibu akili za watumishi wa Mungu, amekuja kuharibu akili za watu wa Mungu, amekuja kuharibu mafundisho ya Yesu yaliyoko ndani ya watu. Ndo kazi ya huyu mzungu, amekuja kudestroy hawa watu. Kwa nini? Amekuja na kisu alafu anatoboa matumbo. Tumbo kibibilia ni hapa kichwani, hapa ni kichwa. Yaani ukiona mtu, kwa mfano umelala usiku ukaota ndoto unapewa chakula ukala, maanake kuna mtu anakunuizia maneno au amepanga aje akufundishe aidha jambo zuri au baya. Ndio maana hata uchawi unafundishwa kwa njia ya ndoto. Shetani anaweza akaja usiku akakulisha chakula, kumbe anakufundisha namna ya kufanya uchawi, alafu ukaweka akilini hapa. Chakula cha roho ni maneno. Yanakaa wapi? Hayakai kwenye tumbo hili. Yanakaa hapa kichwani. Kwa hiyo huyu mzungu amekuja kuchoma watu visu vya tumbo, amekuja kuharibu kichwa, fahamu za watumishi wa Mungu, kuwa destroy. Kwa hiyo Mungu ananiambia waambie hawa watumishi, kuna mzungu amekuja kuharibu doctrine, kuja kuharibu mwili wa Kristo, kuja kuliharibu kanisa, kuja kuharibu imani, kuja kuharibu maombi, kuja kuharibu wana wa Mungu waharibikiwe kwa vuruga vuruga. Amekuja mzungu Europe, amekuja mzungu kutoka Europe, na amekuja akiwa ni mtaalamu, ana akili za kudestroy, anajua apige wapi, anajua aguse wapi. Nikigusa hapa ni mwavuruga hawa, nikigusa hapa hawa ni mwachanganya, kwa sababu ni mtaalamu, lakini haonekani, amejificha. Anakuja na kupotea. Anajua kabisa nikionekana hawa watanijua. Kwa hiyo akitokea tu, anatokea kwenye tukio pap, anaua, anapotea. Tafsiri ya kisu. Hebu tuangalie tafsiri ya kisu. Waebrania 4:12. Tafsiri ya kisu. Waebrania 4:12 anasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali ukatao upanga, lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyafumbua mawazo na makusudi ya mioyo. Bwana asifiwe sana. Hapa anasema hivi kwamba maneno ya Mungu ni makali kama upanga yakatao kuwili, na yanatenganisha kiungo na kiungo, Mafuta na nyama yanatenganisha neno la Mungu. Neno pia la shetani laweza pia likawa na upanga hivyo hivyo. Kwa hiyo tafsiri ya kile kisu maana yake ni maneno yanayogawanyisha watu, ambayo yatawagawa watu, kuwatoa kwenye imani, kuwatoa kwa Mungu, kuwatoa kwa Yesu Kristo, kuwatoa kwenye maombi, kuwatoa kwenye sala, kuwatoa kwenye tumaini jema la kimungu, kuwatoa nje. Kwa hiyo huyu mzungu anakuja kwa kutumia maneno, atawagawanyisha watu. Huyu mzungu atakuja akiwa amejawa na maneno, ni mtaalamu wa kuzungumza, ni mtaalamu wa kuongea. Akiongea tu watu wanajigawa. Akisema hii haifai, kwa utaalamu wake watu wanagawanyika. Watu wanaacha dini zao, wanaacha madhehebu yao, watu wanamwacha Mungu. Na mimi sina shida na dhehebu la mtu. Mimi na shida na watu kumwacha Mungu. Hapo tu. Sali unakotaka, lakini Mungu akae ndani yako. Na mimi sina shida, mimi na shida na watu kumwacha Mungu. Ni kweli yako madhehebu ambayo sio ya kimungu, na huyu jamaa akija atafyeka mpaka yale ambayo si ya kimungu yatakufa. Ni faida kwetu, lakini kibaya ni kukata na hawa watu wa Mungu. Sasa hebu tuangalie nini tafsiri ya jengo. Watu wale ambao niliona wanakimbilia kwenye jengo wakipanda ngazi waingie kwenye lile jengo. Hebu tuangalie tafsiri ya jengo maana yake nini. Nitakusomea vitabu viwili. Tuanze kwanza na Efeso. Efeso 2 mstari ule wa 21. Angalia. Anasema hivi, katika yeye, yani Yesu, katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi mnajengwa pamoja kwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa hiyo tafsiri ya jengo kibibilia ni jengo ambalo ni kanisa, ni hekalu ambalo limejengwa kwa Yesu na kwa Roho. Kwa hiyo watu, ili yule mzungu asiharibu akili zao, asiharibu maisha yao, kwa sababu lengo la yule mzungu ni kuharibu alafu awatawale, awamiliki, ndio lengo lake. Kwa hiyo wamilikiwe na utawala wa giza, wamilikiwe na ibilisi, ndoa zao ziharibiwe, yaani kila kitu utawala wa shetani uingie. Kwa hiyo tunafanyaje? Ni kuharibu hawa watu wa Mungu hao. Lakini nasema hivi, watu waingie kwenye jengo. Jengo ambalo linaongelewa hapa kwenye Waefeso 2:21, maana yake ni hekalu tena ya Roho, kanisa ya Roho, makanisa ya rohoni, ya kiroho, sio makanisa dini haya. Makanisa ya kiroho, sio makanisa dini. Na kuingia kule ni kwa level, kwa viwango, ni kwa level. Kuna hatua za kuingia kule, kuna hatua za kuingia rohoni. Nafikiri huko mbele nitafundisha, lakini kumbe hapa anaongelea nini? Anaongelea roho. Sasa hebu tena tuangalie Wakorintho wa kwanza 3:9. Tuangalie na huko pia anapoongelea jengo anamaanisha nini? Wakorintho wa kwanza 3 mstari ni ule wa 9. Naomba nianzie mstari ule wa 8. Anasema basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni mmoja, ni wamoja. Yaani yeye anayepanda na anayetia maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Mstari wa 9, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo sisi, mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Anasema ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwamba mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Watu wa Mungu ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Watumishi wa Mungu wa kweli ni watumishi wa Mungu wa kweli, kwa maana ni watumishi wa Mungu wanaotumika katika roho na kweli, ni wafanyakazi wa Mungu na wanafanya kazi na Mungu, na hao watu wao ndio jengo. Kwa hiyo hapa wanaongelewa watu wanamtegemea Mungu kwa roho, Ile Yohana anasema hivi kwamba saa ipo, saa inakuja, wamwabuduo halisi inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Kwa hiyo wale wanaoabudu katika roho na kweli, hao ndio jengo la Mungu. Hao wanaokaa kwenye ibada za roho, kwa sababu Mungu ni roho. Anaongea Yohana, Mungu ni roho. Nao wanamwabudu katika roho na kweli, inawapasa kwamba watu wanapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na hao watu gani? Ni jengo. Jengo ni nini? Jengo ni watu. Kwa hiyo hao watu wa kiroho ili wasalimike, maana huyu mzungu ni mtaalamu, anajua kugonga, anajua kupiga, anajua kuua, ana akili na hapo uchomoki. Na huyu mzungu ni Mungu ndo ameruhusu aingie. Ameruhusu pia aingie kwenye zoni yetu. Karuhusiwa na Mungu aingie kwenye zoni yetu, zoni ya watumishi wa Mungu. Karuhusiwa aingie, atingishe huko auwe. Mungu amemruhusu aingie. Sasa watakaookolewa pale ni wale watakaokaa kwenye jengo la Mungu ambalo limejengwa na Roho. Wale ambao watakuwa na ibada za Roho, hao ndio watakaopona. Ndoa zao zitapona, uchumi wao utapona, afya zao zitapona. Yaani watafanikiwa kwenye kila jambo wakiingia mjengoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa hiyo tafsiri ya jengo tumeshaona. Sasa hebu nitaongea katika mwili. Hapa nimeongea lugha ya Biblia. Sasa nitaongea katika lugha ya kawaida, alafu utanielewa, alafu nitakwambia huyo mzungu ni nani, alafu ishara iko wapi. Mungu anaposema na mtu kwa maono, anasema kwa alama. Ukisikia vision, maono ni alama. Ni alama ambazo unaziona. Hapa kuna mlima mkali, kuna mteremko mkali, kuna alama unaziona. Unajua hapa pana mteremko mkali, pana mlima. Maana mahali penye mteremko pana mlima, unajua. Kwa hiyo ukiona mlima tu unajua hapa mteremko upo. Lakini pia kupanda kupo, unajua. Hapa pana maji, kuna alama utaziona kwenye ardhi. Maono ni alama. Kwa hiyo Mungu atasema na watu kwa njia ya ndoto, kama jinsi mimi nilivyoonyeshwa kwa njia ya ndoto, na katika mwili alama zipo. Sasa hii maana yake ni nini? Message gani inapelekwa? Hii ni message inayohusu siasa. Siasa zinazoanza sasa hivi, ambazo zilishaanza, zilifunguliwa na Mama Samia, alizifungua. Na kumbuka Mama Samia, rais wa nchi hii, amewekwa na Mungu, sio mtu. Hakuna mtu aliyempigia kura Mama Samia. Hayupo. Hakuna alimpigia kura Mama Samia apite au asipite. Hapana. Baada ya Magufuli kufa ndio yeye akawa rais. Kwa ni Mungu pale amemweka. Ingawa behind the scene nyuma huko kuna uchaguzi ulifanywa wa kuchaguliwa Rais Magufuli na yeye. Lakini hakuna aliyejua kwamba Rais Magufuli ataondoka. Alikuwa anajua ni Mungu mwenyewe. Na leo hii huyu mama akawa yeye rais. Pia angeweza siwe rais pamoja na yote vile. Lakini Mungu ndo amemweka. Na yeye ndo ameruhusu siasa ziendelee. Sasa huyu mzungu ni nani? Ni wale wenye ideas, mawazo ya European, wenye mawazo ya kizunguzungu, yaani ule uzungu umekaa ndani ya watu ule hao. Sasa ukiangalia kwenye hizi siasa, katika alama tu za kawaida, siku ya jana mbunge wa Arusha, aliyekuwa mbunge wa Arusha anaitwa Godbless Lema ameingia jana. Katika statement ambazo aliziongea jana, ametaja watu wa Mungu. Na mtu aliyetajwa ni wapo Kisongo, Arusha Kisongo, anaitwa Joe Devi, ametajwa hapo, kamtaja. Sasa usiwe zezeta wewe ukaona mwenzako amenyolewa, alafu nawe ukatulia, na wewe zako tia maji, utanyolewa, atakunyoa. Sasa si tu yeye, na wengine wengi wanakuja na huo uzungu, falsafa za kizungu, mitazamo ya kimungu, mitazamo ya kizungu ndiyo wanaileta kuinvest ili watawale nchi, ili washike hii nchi. Alama ya kwanza ambayo nitakwambia, jana ameongea akisema kwamba Jodevi amekwenda kutoa milioni 100 pale Samunge, wakati alitakiwa kwanza ajenge kanisa, aweke tiles kanisani. Ni kweli Mimi sikatai, lakini kanisa halijengwi na tiles. Watu wanajengwa kwanza. Jengo la tofali hilo ni baadaye. Lakini si shida, kwa sababu pia hata Hagai pia alisema kwamba mtakaa kwenye nyumba za mapambo ya mbao hadi lini? Nendeni mlimani mkakate miti mje mjenge nyumba ya Bwana. Ni kweli kabisa, watu hawaruhusiwi kukaa, yani wewe ukae kwenye nyumba nzuri alafu nyumba ya Mungu pale imechakaa, iko hovyo. Ni kweli kabisa, na kimaandiko ipo kwenye Hagai, soma hilo utaona. Lakini kwenye kutoa zile milioni 100, wewe haujui Mungu amemwambia nini apeleke pale. Hata kama pia Mungu hakumwambia, hujui ni msukumo gani ambao Mungu aliweka ndani yake akasukumwa, labda hata mwenyewe hajui, akaenda akatoa. Inawezekana katika wale wa mama 50 ambao wanasaidiwa, kuna mmoja ndio Mungu amemkusudia. Kwa hiyo Mungu anafanya michezo kwa huyu mtu, anajisikia hana amani, au anajisikia ngoja niende nitafute umaarufu. Kumbe ni Mungu ndo kamfanya ajitafutie umaarufu ili kuna mama mmoja pale aokolewe. Haijalishi yeye anapoteza au ni umaarufu. Kuna mtu pale anatakiwa ainuliwe. Sasa ni mbaya sana kuanza kufanya siasa za kidini. Mbaya. Mbaya kabisa. Ni mbaya mno. Kwa hiyo hapa wanaambiwa kwamba watumishi wa Mungu, sikilizeni, mtagongwa vibaya mno, mtakatwa vipande vipande hivi kwa maneno. Kwa hiyo mjiandae, mkae sawa sawa, mkae vizuri. Kipindi hiki cha hizi siasa hizi, kuna watu huduma zao zitakufa. Kuna makanisa yatafungwa, yani yatafungwa kweli, yatafungwa kweli. Kwa nini? Amekuja mzungu. Sasa kama wewe umekaa vibaya, umeenda. Mfano tu juzi hapa, nitaongea tena juzi hapa, huyu mtumishi wa Mungu hapa Kisongo Jodevi, kuna kauli aliongea, mimi sikuipenda, ni ya hovyo. Lakini sasa ndio hivyo, baba zetu hawa, muda mwingine mtu akaa vibaya, umfunike tu ili heshima yake endelee kukaa pale pale. Akasema hivi kwamba Biblia hii Biblia hii imeungwa ungwa, kwamba kuna mahali watu waligesi kwamba labda hapa Mungu wakaona nafikiri hapa itakuwa anaweza, ikaongezwa. Na anasema hivi amesoma. Ni kweli amesoma, lakini wakati Biblia hii inakuwa assembled, kwenye kuassemble Biblia, vitabu vyote ambavyo viliungwa ungwa viliondolewa vyote. Vyote. Biblia hii ni copy and paste. Okay, nikwambie, zamani mitume na manabii wale ambao Mungu aliongea nao kina Musa waliandika kwenye mawe, vibao kwenye mawe wakaandika, wengine kwenye magome ya miti, wengine kwenye vitambaa wakaandika, wengine kwenye mapango, wengine ni dokumenti ambazo zipo kwenye vitambaa wakazungusha, alafu wakafukia chini, wakafukia kwenye kuyasema Biblia. Kwa sababu Biblia hii, neno Biblia ni Biblia kwenye lugha ya Kigiriki na Kiebrania. Biblia maana yake ni vitabu, bibro. Hii ni bibro. Maana yake ni vitabu. Kwa wakati wanavikusanya kujenga kitabu kimoja, ndio wakawa wanachukua yale magome ya miti, yale mawe mapangoni kule, wakaassemble. Kwa hiyo walichukua copy and paste. Vile vitabu vyote ambavyo vilikuwa vimeungwa ungwa viliondolewa vyote, na ndio vinaitwa apocrypha. Vitabu vyote vile vimeondolewa. Kwa mfano, kuna kitabu cha Enoch chenyewe pia hivyo hivyo inasadikika kwamba kuna maneno pale yaliongezwa, kimeondolewa. Yesu ana vitabu viwili, kinaitwa The Infancy of Jesus Christ 1 and 2, maisha ya utoto ya Yesu 1 na 2. Chenyewe pia watu waliingia mashaka kwamba kimeeditiwa hiki kikaondolewa. Kuna kitabu cha Adam na Hawa pia kilikuwepo katika kuassemble, na chenyewe pia watu wakagundua kimeeditiwa kikaondolewa. Kuna kitabu cha Mtume Thomas chenyewe pia hivyo ilisadikika kimeeditiwa na chenyewe hivyo kikaondolewa. Vingi sana wakina Bartolomayo, vyote. Yaani Biblia hii kuna vitabu vingi sana vimeondolewa. Kwa sababu gani?
Hiyo sense ya editing. Hivi ambao viko hapa, hii ni copy and paste. Ilivyokuwa kwenye mawe ikachukuliwa vile vile ikaingizwa pap hapo kama ilivyo, kama ilivyo. Vitabu vyote ambavyo vilikuwa vimechanganywa ukweli na uongo viliondolewa vyote. Sasa angalia, kuongea tu vile tayari ni tatizo lile. Kwake yeye tayari amejifungulia mlango wa kupigwa, kushambuliwa. Sasa huwezi kuongea vile. Na bahati mbaya sana yeye amesoma tena ana PhD, dokta yule. Lakini angalia, tayari unafungua mlango ambao hauna maana. Kama kuna mtu amekukera, mshughulikie yeye peke yake. Mwingine naye ni pastor mmoja yuko hapa Dar es Salaam. Na yenyewe pia ameongea vitu vya hovyo na yeye. Anaitwa Caesar. Anasema eti Biblia ni kaburi. Sasa angalia, hizo ni vita ambazo yani unajinulia mwenyewe vita kwenye huduma yako mwenyewe, kwenye wito wako mwenyewe, pasipo sababu. Nikasikia juzi kuna kipindi nafikiri miaka kama mitatu minne iliyopita, akasema hivi, utofauti wa mawazo isifanye tukatukanana. Utofauti wa mawazo tusitukanane, tuwe na hekima. Yeye mwenyewe baadaye tena anawatukana tena watu. Yaani tusizungumze mengi hapa. Ninachoongea ni nini? Hebu tuache nisiongee sana. Ninachoambia watumishi wa Mungu, kuna vitu vingine ambavyo sikusema vitakuingiza kwenye wakati mgumu ambao hauna maana. Ambao hauna maana. Kwa okay, ni vema, ni kweli kabisa Biblia hii kama ilivyo. Najua kabisa miaka ya mbele mambo haya yapo, yatatokea tu. Mambo ya mbele najua kabisa karne zinazokuja huko, millennium zinazokuja, lazima kutakuwa kuna addition. Kutakuwa na muongezeko wa kitabu kingine. Yaani hiki kitaongezwa. Yaani vilivyoko vitakuwepo, lakini kuna ongezeko. Kama zamani ilivyokuwa, kulikuwa na Torah ambayo inaitwa ndio Agano la Kale, ambayo ilikuwa ni zile Torati zile, Mwanzo Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu ya Torati, zilikuwa 5. Vikaongezewa vitabu vingine vya manabii wakubwa na wadogo, vitabu vya ushairi, vikaongezewa pale. Lakini bado tena haikuishia hapo, ikaja Agano Jipya, vikaongezeka. Hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Lakini sasa hiyo haikupi sababu ya kutukana, kusema kitabu hiki ni kaburi. Haikupi sababu hiyo kabisa. Haikupi sababu ya kusema sijui Torah ile Torati yote hii ni kinyesi. Hapana. Yaani hapana. Ni kweli mapungufu yapo. Biblia hii iko hivi. Naongea ukweli. Biblia inaeleza black and white mahali manabii walipokosea na mahali walipofanikiwa. Inaeleza lengo ni nini? Mimi ninayesoma nijifunze. Nijifunze. Ndio maana kuna mahali kabisa nasema Wayahudi waliua watu, ni kweli. Kuna mahali Elia aliua manabii wale mia ngapi wale? 450, ni kweli aliua. Kuna mahali Musa aliua watu 3,000, ni kweli. Ni nini? Watu wajifunze kwa leo uishije, lakini sio kutoa kauli ambazo sizo. Unafungua milango ambayo haina maana. Unafungulia vita ambayo haina maana. Ni kweli wote hawa mimi kwangu ni baba zangu hawa. Na baba hata akiwa kichaa, baba yako tu. Yaani utake usitake, baba yako tu. Hata akiwa ni mchawi, akiwa ni Freemason, ile haikondolei. Yeye ni senior tu. Tuna watumishi wa Mungu wakina Askofu Maboya, masinia wale. Wakina mtumishi wa Mungu Gwajima, mtumishi wa Mungu wa pale Mwenge pale, jina lake dogo limemtoka wa Efata. Wako masinia wale katika Ukristo Tanzania. Wakina okay, hata nani pia Jodevi, wote hawa ni masinia. Haijalishi mapungufu waliokuwa nayo. Haikupi sababu wewe mtumishi mdogo uanze kuwatukana. Hiyo haikupi sababu. Hizo ndio tabia mbaya, mbovu. Haikupi sababu ya kumtukana. Hata kama ni kweli. Ni kweli kabisa kuna mahali amekosea, haikupi sababu ya kumtukana.
Hata kama ndiye huyu nani mtumishi wa Mungu wa Kisongo hapo Jodevi, hata kama amekosea, hainipi mimi sababu ya kumtukana, hainipi. Na huo ndio uungwana, hizo ndio hekima. Watu hawana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake ni kuwa na karama ngapi? 9 zile zikae ndani yako. Ya kwanza kabisa ni hekima. Mtu mwenye roho wa Mungu ana hekima. Ya pili ana maarifa. Tatu ana imani. Kwa hiyo tatu zile za mwanzo zile, kuna mtu hana. Baba yako mzazi wa pale nyumbani kwako, pale kwenu pale, ukiona baba yako amelelewa, amelala chini, alafu unamcheka, unamtukana, una adabu wewe. Na ile laana na lazima tu utaipata laana ya kwake. Kukaa kwake uchi, yeye kuwa mlevi, haikupi sababu ya kumtukana. Baba yako kuwa mchawi, kuwa Freemason, kuwa mganga, haikupi sababu wewe kumtukana. Haikupi. Mimi nashangaa baba zetu hawa wana, yani Mungu tu awasaidie. Wenyewe kwa wenyewe wanatukanana, wanaongeana maneno yasiyofaa, especially Pastor Caesar anaongea maneno ambayo sio ile sio hekima, ile ambayo ulisema sio hekima. Kutofautiana kwa mawazo sio kutukanana, sio. Hata pia kwenye siasa ni hivyo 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 hivyo. Kujua zaidi ya mwenzako sio kumdharau na kumtukana. Nchi hii ni ya kwetu wote. Hakuna haja ya kuumizana, kuvunjana heshima ambazo hazina maana. Hakuna haja. Turekebishane, tufundishane, tusonge mbele. Maisha. Kwa hiyo katika unabii huu sasa, watumishi wa Mungu mnapaswa kukaa kwenye kweli ya Mungu ambayo ni hii. Mkae hapa. Mkae kwenye Biblia. Mkianza kutotoa maunabii ambayo hayatokani na Biblia, mmeisha. Huyu mzungu atawaua, atawapoteza. Mkianza kufanya huduma ambazo ni tofauti na hii, mmepotea. Yaani huyu mzungu anawapotezeni, anawapoteza mazima kabisa. Na ishara imeanza kuonekana jana. Jana tarehe 1. Lema ameingia jana, angalia, amegonga pale kwamba wewe unatoa milioni 100 huku, kanisa lako huku na mabati ni la banzi, na watu wakashangilia. Acha. Kaeni kwenye kweli ya Mungu. Kaeni kwenye kweli ya Mungu. Na hawa ndugu ni Mungu amewaleta, na huyu mzungu mwenyewe ni Chadema. Chadema watawanyoosheni. Yaani watawanyoosheni, mtanyoka hivi. Kuna makanisa kipindi cha siasa za Chadema, kuna makanisa yatafungwa, kuna huduma zitafungwa. Zinafungwaje? Watu wataishia. Tunajua huu uongo huu kipindi cha siasa hizi. Maana hawa ndio wenye falsafa ya uzungu, wanayo sana, wanayo. Hata pia ki background kielimu pia, angalia wale wote pale elimu zao wametoa wapi? Si kule kule. Kule kule. Kwa hiyo muwe makini sana watumishi wa Mungu, kaeni kwenye kweli ya Mungu. Ingieni kwenye jengo la Mungu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Fanyeni mambo kiroho kulingana na Biblia. Mimi ni mjumbe wa Mungu, mimi ni mwalimu, nimekuambia kazi kwako ni kusikiliza na kutenda. Usipotenda, shauri yako. Mimi hainipunguzii kitu. Hainipunguzii kitu. Usipotenda, huduma yako ndio itaanguka. Kanisa lako ambalo Mungu amekurithisha uliongoze bana, utaondolewa. Kuna maaskofu kipindi cha hizi siasa za Chadema, kuna maaskofu watafutwa kazi. Anzeni kutengeneza leo. Kuna wachungaji watapotea kipindi hiki wanapotea. Sasa nimeongea ili chini, ujitathmini. Kama huko nyuma kuna mahali ulikosea, rekebisha. Sasa tafuta hekima. Rekebisha. Hata ni toba. Yaani zungumza maneno ambayo angalau yatarekebisha. Sema hata ni baba, yaani rekebisha. Huyu jamaa anakwenda kuondoa imani. Amekuja kufuta watu.
Kuna watu wanakwenda kufutika kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Kuna makanisa yanakwenda kufungwa. Kuna watumishi, utumishi wao ndio utaisha, ndio umeisha. Watu wamekuja wako safi, wako ni visu, ni wataalamu, wamejawa na maarifa, alafu wameingia, wamepewa ruksa, ingieni. Taimba haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ujumbe huu ni kwa ajili ya watu wa Mungu sasa, watu wa Mungu na watumishi wa Mungu. Kwa watu wa Mungu ambao mnamcha Mungu, nyinyi kakaeni kwenye huduma za kiroho. Hizo ndio ambazo zitaondoa kuwavuruga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu leo nisongee sana, niishie hapo. Huo ndio ujumbe ambao Mungu amenipa, kwamba kuna mzungu anakuja kuua, lakini pia huyu mzungu lengo lake ni ili kutawala, kumaliza wacha Mungu wote, kuondoa imani, kuondoa imani, kuondoa maombi, kuondoa uchamungu, wote uondolewe, wote utaondolewa. Na hawa wanaofanya hawajui kwamba nyuma yake yuko Ibilisi, hawajui. Wao wanajua kabisa hii ni kazi ya Mungu, lakini nyuma yake yuko Ibilisi, yuko Shetani. Baadaye watajua baadaye tayari mambo yashaharibika. Lakini Mungu anatupenda, ndio maana amenipa huu ujumbe ni useme. Wewe ni mtu wa maombi, omba sana. Omba sana. Lakini pia kipindi hiki cha ambacho Mama Samia yupo, ndio kipindi cha watumishi wa Mungu kufanikiwa sana. Kwa wale ambao walikuwa hawana huduma, hiki ndio kipindi chenu cha kufungua huduma. Ndio kipindi chenu hiki. Kwa wale ambao ni wachungaji, hichi ndio kipindi cha kufanya wito wenu wa kichungaji. Kwa wale ambao Mungu amewapa maneno ya kuonya, ndio yani kipindi ambacho Mama Samia yupo madarakani, ndio kipindi chenu cha kutengeneza, cha kuanzisha. Hichi kipindi kikipita tu basi mmepotea. Kwa hiyo huu ni wakati wa watumishi wa Mungu kujenga na kubomoa madhabahu za shetani, kujenga na kubomoa siasa za kipepo. Watumishi wa Mungu, muda wenu huu, msimruhusu huyu mzungu, msimruhusu, msiruhusu maaskofu, msiruhusu wachungaji, msiruhusu hii kitu. Sisi walimu wote wakubwa na wadogo tusiruhusu hii vitu, sio hii inaharibu kanisa hii. Kila mmoja azungumze, aongee, hii hapana, hii ndio, hii hapa, hii kweli ni ndio, lakini hii ni hapana. Tusikae kimya tu, yaani kama hatujielewi. Msiruhusu kabisa hivi, kabisa hivi vitu. Kabisa. Sisi ni Watanzania, tunapaswa kuendelea kuwa na maendeleo ya Kitanzania. Kuwa na maendeleo ya Kitanzania. Mungu anamwambia Nuhu kwamba wasioe mataifa, waoane wao kwa wao. Kwa sababu gani? Mungu anawapenda. Anajua wakiingia mataifa wataua imani. Wataua imani. Anajua kabisa. Leo hii angalia leo hii. Sasa hivi angalia. Kwa mfano, zamani kulikuwa na nguvu ya ukabila. Kulikuwa na nguvu ya ukabila. Nyerere alipokuja akaruhusu na aka influence makabila yachangamane. Mchaga aoe Mzigua, Mzigua aoe Masai, Masai aoe Mkuria, Mkuria aoe Mngoni, Mngoni aoe Makonde, changanya changanya. Ile nguvu ya ukabila ikapotea. Imepotea. Leo hii hata ukitaka leo hii kuua Uislamu, kuua Ukristo, changanya. Mkristo akaoe Muislamu, Muislamu aoe Mkristo. Nguvu ya udini imekufa. Kwa sababu gani? Mkristo atawaheshimu Waislamu. Kwa nini? Ameoa kule, kaolewa kule, kaolewa kule. Kwa kuna kuja heshima. Kwa hiyo dini hazifi, zitakuwepo, ila nguvu inapotea. Interaction. Kwa hiyo kuondoa nguvu ya Mungu ni kuchanganya vitu ambavyo sio vya Mungu. Ukichanganya tu nguvu ya Mungu ina left, alafu ibilisi anaingia. Ndio mambo yale ya haki sawa. Haki sawa zinaingia, sijui haki sawa. Yote haya. Lakini watumishi wa Mungu, manabii, mitume, wainjilisti, walimu, wachungaji, mkiona kuna uzungu unakuja, msikae kimya, mzungumze kwenye kweli, ongeeni kweli bila kujali huyu ni mtoto wako, mdogo wako unayempenda. Ongeeni kweli ya Mungu ambayo ni Biblia. Kweli ya Wakristo ni Biblia. Kweli ya Waislamu ni msahafu wao ule, Kurani ile. Ile ndio kweli yao. Wakristo kweli yenu ni hii Biblia hii. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Amen.